Qala almuallif rahimahullah wa rahimana jamia, anasema wayahrumu siyamu khamsati ayami, ni haramu kufunga masiku matano. Siku tano hizi ni haramu katika mwaka kuzifunga. Shekhe atazifafanua, anasema wayaharumu, ni haramu siyamu khamsati ayami, kufunga siku tano, yani katika mwaka. Moja, al-idani, ni haramu kufunga idi mbili. Yani wewe hata kama uliweka nadhiri kwamba mimi jambo langu likitimia, au ugonjwa wangu ukiniondoka, au aliyotoroka akirudi, au mali yangu iliyopotea nikiipata, nitafunga siku ya Idi. So umeweka nadhiri, ni haramu kufunga siku ya Idi, hata kama wewe unalipa Ramadhani, lakini ikiwa ni siku ya Idi ni haramu kufunga. Idi al-Fitri wa Idi al-Adha katika mwaka ni haramu kufunga hizi siku mbili. Wa ayamu tashriqi thalatha, na masiku ya kuanika nyama matatu. Kwa hiyo jumla zinakuwa ngapi? Tano. Idi al-Fitri moja, Idi al-Adha mbili, Idi kubwa, Idi ya kuchinja. Sasa wa ayamu tashriki thalatha, na siku za kuanika nyama tatu. Idi kubwa, Idi mosi ile ni haramu kufunga, na siku inayofuata ya Idi kubwa ni haramu kufunga, na siku inayofuata ni haramu kufunga, na siku inayofuata ni haramu kufunga. Kwa hiyo Idi kubwa inakuwa Idi na siku nne, sawa? Kwa hiyo Idi ile siku ya kwanza ni haramu, siku ya pili ni haramu, siku ya tatu ni haramu, na siku ya nne ni haramu kwenye madhehebu ya Imam Shafi. Haya masiku ni haramu kufunga katika mwaka. Ukiyatoa haya masiku katika mwaka mzima, masiku yote yaliyobaki unaruhusiwa kufunga. Kuna watu wanafunga daharan, kuna watu wanafunga maisha. Ndio maana imewekwa hii kwamba ni haramu kufunga siku tano. Kama wewe unafunga maisha, basi katika hayo maisha, katika mwaka ukiondoa Ramadhani, haya masiku matano ni haramu kufunga: Idil Fitri, Idil Adha na masiku matatu baada yake, kwa sababu Mtume anasema ayamu tashriqin ayamu akli wa shurbin wa dhikrillah, masiku ya kuanika nyama ni masiku ya kula, kunywa na kumtaja nani? Na kumtaja Allah. Kwa hiyo ni haramu kufunga. Kwa hiyo hayo masiku matano. Wayukrahu saumu yaumi shak. Shekhe anasema ni karaha kufunga yaumu shak. Sawa, ni karaha kufunga yaumu shak. Karaha ni duna alharam. Kitu karaha hakina daraja ya haramu, ni chini kidogo ya daraja ya haramu. Lakini kuna watu ni haramu vile vile kufunga yaumu shaka. Yaumu shaka ni siku gani? Mwezi 30 inaitwa yaumu shaka.
Yaani mwezi 29 tuseme ndio magharibi ya leo. Tumetoka pale tumetafuta mwezi tumeukosa. Si 29 leo? Tumetafuta mwezi pale tumeukosa. Sawa? Sasa kesho, mchana wa kesho unaitwa mchana wa 30. Hauruhusiwi kufunga. Kwa nini? Kwanza, sunna itofautiane na faradhi. Huu mwezi wa Shaabani si sunna kufunga, na Mtume alikuwa anafunga sana. Sasa ili utofautishe kati ya saumu ya faradhi na saumu ya sunna, hii siku moja hii lazima uiache, kwa sababu Mtume anasema la tatakaddamu Ramadhana bisawmi yaumin au yaumaini, msitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili. Kwa nini? Ili iwepo gepu litakalotofautisha kati ya saumu ya sunna na saumu ya faradhi. Kwa hiyo utaiacha hiyo siku ili kusubiri ni Ramadhani au sio Ramadhani. Lakini kuna watu wanaruhusiwa kufunga hii siku ya shaka, kama shekhe anavyosema, illa an yuwafika adatan lahu yasilahu bima qablahu, isipokuwa ikiafiki kwamba yaumu shaka ni kawaida ya mtu kufunga. Hiyo yaumu shaka yenyewe imeangukia kwenye kawaida ya mtu kufunga, huyu ataendelea kufunga. Kwa mfano, yaumu shaka ndio kesho, yaumu shaka yenyewe imeangukia siku ya Jumatatu, na huyu mtu ni kawaida yake kufunga Alhamisi na Jumatatu. Huyu sheria inamwambia endelea kufunga, haimzuii. Mimi na wewe ambao hatuna ada ya kufunga Jumatatu au Alhamisi, wewe unazuiliwa kufunga, hauwezi kufunga. Hiyo jambo la kwanza. Kwanza, sababu ya kwanza ni kutenganisha kati ya saumu ya sunna ya Shaabani na saumu ya lazima ya Ramadhani. Lakini vile vile sheria imekataza kufunga, mtu asifunge Ramadhani kwa nia ghairu jazim. Na hii nimeshazungumza sana hapa, mwezi hatujauona, kwa hiyo hatujajua kama kesho ni Ramadhani au ni Shaabani 30. Wewe ukasema mimi jamani, mimi naenda kulala, ikiwa kesho ni Ramadhani nimefunga, ikiwa sio Ramadhani nitafunga, itakuwa sunna. Sawa? Ikitokea ni Ramadhani, Ramadhani huna, kwa sababu wewe hukulala na nia ya moja kwa moja. Nia ya saumu haiwi kati na kati, kwamba kikitokea hiki nitafanya hivi, kikitokea hiki sifanyi hivi. Nia ya saumu haina hiyo. Kwa hiyo hii ni sababu ya pili, unaambiwa usifunge yaumu shak, kwa sababu nia yako itakuwa ina pande mbili. Yani upande mmoja umesema ikiwa Ramadhani nitafunga, yani nia yako umewekea sharti, ikiwa Ramadhani nitafunga, ikiwa sio Ramadhani sifungi. Nia ya saumu hii haikubaliki. Kwa hiyo atakayekwenda kulala na hana nia ya moja kwa moja ya Ramadhani, huyu akifunga saumu yake haikubaliki. Kwa hiyo ndio maana ukaambiwa uache yaumu shaka. Kwa hiyo ni karaha kufunga yaumu shaka.
Na katika hadithi ya Ammar, man sama yaum yushaku fihi faqad asa Abul Qasim, atakayefunga siku ya shaka amemwasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hairuhusiwi kufunga siku ya shaka, isipokuwa iwe ni ada ya mtu amezoea kufunga Jumatatu na Alhamisi, au ni ada ya mtu anafunga siku moja, siku moja anakula, ikaangukia siku ya kufunga ndio ya umu shaka, huyu ataendelea. Kwa hiyo shekhe anasema illa an yuwafika adatan lahu, isipokuwa hiyo yaumu shaka ikiafikiana na ada yake ya kufunga, au yasilahu bima kablahu, au akaiunganisha na siku iliyo kabla yake, huyu ataendelea kufunga. Kwa nini kasema au yasilahu bima kablahu? Kwa sababu hadithi nyingine ya Mama Aisha anasema kana yasumu Shabana kullahu, Mtume alikuwa anafunga Shaabani yote. Kwa hiyo ikitokea mtu aliyefunga Shaabani yote akaifunga na hii yaumu shaka kwa nia ya Shaabani, huyu naye hazuiliwi. Lakini wewe tu unaitaka kufunga kwamba mimi nataka niwahi, ikiwa kesho Ramadhani nifunge, kama sio Ramadhani, wewe huruhusiwi kufanya.